Kumbe unaishi hapa.
Ndio naishi hapa.
Yaani nashukuru sana. Yaani sikutegemea kama, yaani sijui ingekuwaje. Hata sielewi kabisa.
Kweli. Tupo sasa.
Sawa, kwa kuwa nimepafahamu nyumbani, nitakuwa nakuja. Ila kwa sasa naomba kwanza niende nyumbani.
Ah.
Isaac on the beat.
Kaka Gamida.
Safi, vipi?
Safi. Dada, habari yako? Salama, kwema. Kwema.
Basi twende nikutoe sasa.
Ah, dada, kwa heri. Mimi naenda. Ah, karibu tena. Asante.
Narudi.
Hapo. Mbona sielewi?
Napona, napona, napona. Napona, napona, napona.
Kimamba on the beats.
Yananitoka.
Mji wangu ndo hivyo. Alafu unajua siku ile ulitisha kinoma yani. Kwanza wakati ule unakuta pale uwe mshikaji kwanza namtisha kwanza ile. Oh mwanangu, acha kuzingua mwanangu. Ah. Pale ulipokuja kwanza ulikuja lesi mwanangu, yani sikuamini kama unafika. Nashangaa tu ghafla binivu. Wewe hapa namuona mshikaji. Huyu si mchizi wangu nini? Kasema hapa huyu lazima atatimuka huyu. Nashangaa ile tu. Sasa hii wewe uko serious? Kwanza ila mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Unamwona yule manzi?
Eh.
Yule siku ile ambayo ulikuta pale.
Ndio kabisa.
Mwanangu ni mimande kinoma yani. Ila sema nini?
Ehe.
Naogopa lakini kumwambia ukweli yani.
Ina maana unamaanisha umempenda na umeshindwa kumwambia?
Ndio.
Hey, wewe mtoto wa kiume unashindwaje kumwambia babu?
Ni haujaelewa yani, inamaanisha kwamba yani moyo wangu unasita kumwambia yani.
Ina maana umempenda na umeshindwa kumwambia? Eh? Si wewe mtoto wa kiume wewe, jikaze mwambie kama umempenda.
Sasa mshikaji wangu namwambiaje mwanangu sasa hapo yani kwanza tu nikimuona kwanza tu naogopa.
Wewe washikaji vipi? Mshikaji wangu.
Tupo chinga.
Nipo.
Chinga.
Eti unisikia Chinga?
Eh,
Huyu jamaa yetu amempenda mwanamke, eti ameshindwa kumwambia.
umwambiaje?
Kumwambia kwa anampenda.
Sasa mshikaji wangu mpaka umwambie.
Sasa ashindwaje huyu?
Eti unashindwaje wewe wa kiume babu?
Wewe umekuwa wa kike.
Najua nimeshauri mpaka nimechoka ndugu yangu Chinga.
Ah, mwanangu sasa sio mpaka kwamba umwambie yote basi.
Wewe basi.
Si lazima aseme ukweli babu, ujipange wewe wa kiume babu, unashindwaje hapo babu?
Sasa wewe brother, unashindwaje kumtongoza mwanamke? Eh? Amekushindaje?
Na maana amekuchanganya kabisa na unashindwa kumwambia kwa nimekupenda.
Eh? Wewe unaboa na wewe sasa.
Eh?
Ah, washikaji.
Hamna babu, unazingua.
Ah, mnanizomea sasa waneo tu sasa.
Sio tunakuzomea, tunakwambia.
Tunakwambia ukweli.
Sasa kama ukweli wenyewe shikaji usesi mngeweza hata kuongea sasa si mnisaidia sasa. Sasa hivi unakuja kuniambia kwa mshikaji tena mwanangu kama ni
Ina maana umeshindwa jinsi ya kumwambia hivi nakupenda, ukamwelekeza kila kitu babu.
Nini? Sasa
wewe nitamwelekeza sasa mwanangu.
Utamweleza unamwelekezaje babu?
Wewe nitamwambia. Mimi nitamwambia bana.
ila wewe brother naye unazingua.
Kwa hiyo unataka kususa au unasusa?
Sio nasusa, nitamwambia sio mambo hayo. Sasa mimi kama nimeshindwa kumtongoza mwanamke, alafu wewe unaleta umbea mwanangu. Sasa mpaka unamwambia huyu.
Unaona jamaa yetu?
Unaona jamaa yetu anazingua kinoma.
Huyu anazingua huyu brother huyu. Hamna kitu.
Anazingua huyu jamaa yetu. Nimempa ushauri wa kutosha lakini ameshindwa kabisa kunielewa.
Ameshindwa.
Eti anaogopa. Wapi unaogopa?
The beat.
Ah, unyama. Ah, si hapa tu. Si kuna shortcut hapa ya kupita. Hapo umenishtukiza tu ghafla. Njoo mshikaji wangu hapa. Siku gani? Siku gani? Ah! Ah. Yaani una kumbukumbu wewe? Kwa bado unakumbuka bado ile siku ile?
Wewe uoga wako wao ni umempata wapi wewe? Uoga ili umpate huyo demu. Ndio uoga wako wote huo.
Mimi nishakwambia kwamba mimi nishampata.
Wewe hamna, unaniongopea wewe.
Amini sasa. Kwanza yule mshikaji alikuwa anakudanganya tu. Maana najua yule si kidogo mimi waga tunataniana taniana.
Hamna, wewe sio muongo, waga danganyaki huyo.
Ah. Kweli sasa mimi ndo nakwambia nishampata mshikaji wangu. Na sasa hivi yupo tu ametulia mbona.
Uongo mwanangu, hamna. Yuko wapi sasa hivi?
Sasa kwa hiyo nitembee naye?
Hapana.
Ai sasa ndo nishamwacha yupo kule sasa.
Yuko nyumbani.
Ila zingatia mwanangu, achana na hizi swaga kwanza. Vipi? Una mchongo gani?
Sisi tupo hapa tu tumetulia hapa, ni kweli tu tunapiga upepo pepo hapa.
Ah, maana sasa hivi jua kali kinoma yani.
Kweli sinaona hivi, si nimekaa hapa napiga zangu hapa pepo. Nikuona tu nikupigia simu ile kuzungumza kidogo hapa.
Ya, uhakika. Maana hata pale mimi nilikuwa nimelala tu. Uliponipigia simu naona ngoja tu nijichangamshe niende kwa mshikaji wangu. Sasa tunaenda kutembelea wapi kwanza? Maana
Tembelea tu hata kwa huko.
au tuende kwanza tukale bata maana.
Isaac on the beat.
Babe. Nimeona tena umeniita huko. Vipi, una surprise gani?
Yaani mimi nimekumiss.
Kweli?
Kweli.
Mimi mwenyewe nimekumiss.
Ni uongo.
Ah, kweli kabisa.
Sasa mpaka nikuambie tukutane huko. Ungeniambia mapema.
Sema tu mimi nilikuwa na kazi nyingi, lakini nilikuwa nakufikiria hata kama nilikuwa nyumbani.
Basi sawa, kabla tumekutana ni vizuri.
Oh. Vipi lakini? Unao mpango mwingine? Sasa hivi tunaelekea wapi kwanza?
It's Isaac on the beat.
Sasa pale kwangu kuna dada yangu. Sasa sijajua sasa. Na ninavyojua sasa tukienda pale kwa dadangu, itakuwa shida. Siamini kama.
Basi tutaenda kwangu.
Hapo sawa. Sijui tukifika pale. Sasa kila siku tu pale. Wewe. Kuna somo umeona hapo umenilalia.
Nimeamua tu hivyo.
Umeamua. Hapo yule ni dadangu najua kabisa.
Basi mimi kwa simjui kama dadangu.
Kwa nini sasa umemlalia?
Nimependa tu.
Umependa nini?
Ah.
Ah.
Hivi nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi unanipenda kweli?
Ndio nakupenda.
Basi nikwambie kitu, kama unanipenda kweli naomba uninunulie gari. Kwa nini?
Sasa tufanye hivi. Gari sina uwezo wa kuinunua, ila nitakununulia ndege. Mfano kama kanga, kwale, au nikununulie kasuku. Au unataka ndege gani?
Yaani ndege nayo upanga.
Wewe, aeroplane kabisa. Ya wewe. Hamna.
Basi ninunulie gari.
Hamna, mimi sina uwezo bwana.
Kwa nini? Sawa.
Sasa sikia baby. Mimi na wewe kabisa kiukweli. Mpaka milele.
Na hatuwezi kuachana.
Ukiniacha nakufanyaje?
Utaniua baby, yani siwezi kukuacha, siwezi, siwezi kabisa mimi nakwambia.
Basi atakuwa vizuri, hata mimi nataka tusiachane.
Eti basi fanya tuende geto.
Aya,
Unajua geto tunaenda kufanya nini?
piga stori.
Ah, geto wanasemaga kwamba ukiingia geto, sheria ya geto inajulikana.
Wewe.
Kweli mimi nakwambia sasa.
Hata stori inatosha.
Yaani tupo geto, alafu story. Ah, yani hapa lazima ende kapigwe. Ah. Hebu twende bana wenyewe.